More than 7 billion.
Ken Gashuhi, KTN News.
Kulingana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, asilimia 80 ya uzalishaji wa chakula duniani unachangiwa na wakulima wadogo katika maeneo ya vijijini katika nchi zinazoendelea, huku Afrika na Asia zikichangia asilimia kubwa zaidi. Hata hivyo, uhaba wa teknolojia na upatikanaji mdogo wa mtandao umezua changamoto katika uimarishaji kilimo barani Afrika. Mwanahabari wetu Levis Musumba alitangamana na wakulima katika kaunti ya Kilifi na kunasa matarajio yao kuhusu usajili wa wakulima kidijitali unaotarajiwa kuimarisha kilimo nchini. Hii hapa ripoti yake.
Sekta ya kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Kenya, ikichangia takriban asilimia 33 ya pato la taifa. Sekta hii imeajiri zaidi ya asilimia 70 ya wakazi wa vijijini, lakini sekta ya kilimo imedorora kwa miaka. Kulingana na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, utumiaji wa teknolojia unaweza kuongeza uzalishaji wa kilimo barani Afrika kwa asilimia 75.
The objective of NAFCDP mainly is to increase the emphasis of marketing, value addition and commercialization of produce within the counties. And specifically in Kilifi County, we are focusing on 5 value chains. We have mango, we have cashew nut, we have poultry, we have dairy, and beekeeping, which is apiculture.
Frida Kazo, mfugaji wa kuku, yuko mbali na kupata faida kwa miaka miwili katika biashara ya kuku, kwani upatikanaji wa taarifa endelevu za kilimo unamzuia kufanya maamuzi kwa wakati.
Hiyo safari ya kwanza niliona ikiwa nzuri, lakini kama mwaka jana mwisho hiyo wakanitia hasara. Wale kuku bila chanjo tayari huwa wanaweza kuletea matatizo.
Kwa Joyce Wanjiku, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa umeathiriwa na mabadiliko ya hali ya hewa, hivyo basi kupunguza pato lake la kila siku.
Ufugaji, ukipata ng'ombe zile nzuri unaweza kuwa umejisaidia, lakini sasa unaona hata hizi zetu si breed ile nzuri, kwa sababu breed nzuri inataka pesa nyingi.
Na ili kuziba pengo kati ya wakulima na habari, serikali ya kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa imezindua mikakati ya kusajili wakulima na kuhifadhi data hiyo itakayowawezesha wakulima binafsi kupata maarifa kuhusu mbinu zao za kilimo na huduma za serikali.
As the data is being collected to our farmers, we'll be able to know and understand how many acreage are our farmer having or covering with this specific value chain. What are the gaps? How is their marketing structures about? This data will help us to know the need also in terms of financial of our farmers. And so when our farmers are again into circles, they're able to know how much they're going to loan into the circles and again improve into the production of their main resources.
Kuna baadhi ya maswali ambayo nitakuuliza wewe kama mkulima.
Juma Changawa ni mmoja wa afisa waliopata mafunzo ya kukusanya data ya wakulima. Lengo lake ni kuorodhesha wakulima wote katika hifadhi data ya kidijitali itakayowawezesha wakulima na washikadau kuboresha ushirikiano wa kilimo nchini.
Kuna ukulima tofauti tofauti, na hiyo ndo maana ya hili zoezi kwamba kuna usajili wa wakulima. Kwa hivyo kuna wakulima kama nitakavyoorodhesha. Mkulima wa kwanza ni yule mkulima wa mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kuku, bata na hata ndege wengine wa kufugwa.
I'm in charge of maps and also the ODK system. The ODK system is just a backup which we are using alongside the Kiamis.
Ili kuboresha kilimo nchini, utumiaji wa teknolojia hii utasaidia pakubwa katika utafiti kuhusu afya ya udongo, udhibiti wa magonjwa na wadudu na uwekezaji.
Hii data tukipata mwanzo itakuwa ni jambo muhimu. Sekta ya ukulima itaweza kujua ni mambo gani wayape kipaumbele. Na mambo ni mengi. Kuna mambo na tujue budget, waekeze pesa ngapi kwa mambo ya ukulima na ukulima upi.
Kilonzo Masiuko kutoka kijiji cha Chamari, kata ya Magarini, kaunti ya Kilifi, amekuwa mkulima wa mazao ya bustani kwa miaka mingi. Ukosefu wa soko la mazao yake imekuwa changamoto.
Unaona ya kwamba hao waandikishaji wa mananasi imekuwa imetufikia kwa wakulima. Naona pia tutaweza kusaidika. Maana kama tumepata na dryers ama tukipata na nini mashine za kutengeneza juice, Inamaanisha hakuna mali yetu itaharibika shambani. Tutakuwa tunaweza kutoa ile ambayo mnunuzi amewacha, tunaenda tunaitengeneza, tunauza kama juice. Na kama kuna kukausha, ile ya kukausha pia tunakausha pia, tunangoja ile wakati ambao mananasi yatakuwa yako pia, na pia tunauza kwa bei nzuri.
Kwa Kenga Katana, mkulima kutoka Shakahola, licha ya kuwepo kwa maji kutoka mto Galana, ukosefu wa fedha za kununua teknolojia ya umwagiliaji imepunguza uwezo wa kilimo.
Tunajua ukulima unasaidia watu sana, lakini changamoto ni serikali itujaribu kutusaidia na hizi pembejeo hizi.
Kutokana na kukosekana kwa taarifa zinazohusiana na mabadiliko ya tabia nchi hadi kanuni za kilimo endelevu, mfumo wa teknolojia wa takwimu unalenga kuwawezesha wadau katika sekta ya kilimo kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
This exercise is very important to help us prepare us on getting the baseline information of our farmer where they are at now, so that even as we come in sensitizing more about the same, then the farmers will be well known and will have prepared them prior for us implementing the programs.
Kwa kutumia manufaa ya hifadhi ya wasifu wa wakulima, wakulima wanaweza kuboresha mbinu za usimamizi wa shamba, kilimo endelevu na kuendeleza uvumbuzi katika kilimo. Vilevile, teknolojia hii itasaidia kujua kiwango cha uzalishaji, matumizi ya rasilimali na desturi za uzalishaji na kuwawezesha wakulima kuboresha kilimo. Levis Msumba, KTN News.
Ni miaka 10 tangu serikali za kaunti kupewa mamlaka, huku baadhi ya huduma muhimu kama za afya zikisimamiwa kikamilifu.